Tanasha bana anachokifanya ni kumfurahisha Diamond Platnumz, na Watanzania wengi of course nimeona mnapenda sana kile ambacho anakifanya kutokea 254 Kenya, bibi Tanasha Donna, kwa sababu hana baya kabisa na Platnumz na wote tunalifahamu hili. Leo usishangae kuona watu wanamuita Nasib, lile jina la babake Shehe Mansuri, kwa sababu ya Tanasha ambavyo amekuwa akifanya pia mara nyingi kumfurahisha bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa mfano utaona kuna hizi picha zina trend sana kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hapa tupo na Nasib JR Junior, lakini pia tuko na mama yake mwenyewe Tanasha Donna pembeni kwenye picha kali, lakini vazi ambalo amemvalisha Nasib JR Junior ni vazi ambalo linaendana pia na Platnumz Diamond, hiki kipindi ambacho amekuwa akijiita pia bwana Shehe Mansuri au vipi? Na watu wengi of course wanampongeza pia Tanasha Donna kwenye hili. Ukipita kwenye page ya T Donna pale Tanasha kutokea 254 utakubaliana na mimi pia kwamba inawezekana jana pia ni moja kati ya siku ambazo Tanasha amepewa pongezi mingi sana of course, kwa sababu ni mara nyingi nimewahi kujuzeni hapa kwamba Tanasha huwa anapenda kumpa mwanaye muonekano ambao pia babake anakuwa nao kwa huo muda. Kwa mfano hii time pia tumeona Diamond Platnumz anavaa sana mavazi aina ya kanzu, na yote ni mara baada ya kumalizana pia na zile tetesi ama story kesi ambazo zilikuwepo hapo nyuma, wengine wakisema jamaa ikiwezekana tu abadili dini kwa sababu amekuwa hana msimamo. Inawezekana vipi mtoto wa Kiislamu kuhudhuria kwenye sherehe za Kikristo? Kwa mfano kwenye ile Pasaka tukaona mpaka Diamond Platnumz anafanyiwa maombi na pasta na wengi mkaja juu pia. So baada ya hapo Platnumz amechange of course, na amekuwa na jina jipya anajiita Shehe Mansuri, na amekuwa anavaa vazi la Kiislamu muda mwingi kwa maana ya kanzu, na inampendeza sana tu. So Tanasha bana ametuletea Shehe Mansuri mwingine ambaye ni mwanae NJ Nasib JR Junior kipenzi pacha baba yake bwana Platnumz Diamond. Kwenye maoni watu wengi pia wamepongeza hili jambo, na mimi nikasema sio case, kwa sababu sio good thing pia kama mara nyingi tunaongelea mabaya ya mtu wakati kuna mazuri kama haya ambayo kutokea 254 watu wanapongeza kile ambacho kinaendelea. Tanasha bana, wengi pia utagundua wanamshauri kwamba kwa nini asingeoana na Diamond Platnumz, mbona wana vitu vingi ambavyo wanaendana, wakizingatia kwenye picha ambayo Tanasha kaiposti. Kuna ujumbe unanifurahisha hapa, nitapita nao pia kwa ajili yako mtazamaji, mwana Hot Chamber mwenzangu leo. Mfano kwenye memes kadhaa ambazo huwa tunaziona kwenye status zetu kwa WhatsApp, I believe kwenye Instagram pia, kwa mfano WhatsApp na Insta, kweli zimekuwa nyingi sana. Kuna baadhi ya picha huwa zinatembea watu wanazifanyia kama jokes, lakini hiki ndio kitu pia ambacho T Donna Tanasha amekifanya na watu wengi wamesema hapa ndio ile time ambapo baba anasema da, hebu nitumie picha ya mwanangu nimuone kidogo, halafu mama mtu yuko pembeni pale ni ex wako, just imagine, halafu una mke mwingine anakutumia picha ya mtoto na yeye akiwa pembeni, afu amewaka ile kinoma noma. And of course pia Tanasha Donna akapongezwa kwenye hili kwa sababu kaposti picha kali sana, yeye mwenyewe akiwa amevalia nguo safi, amejizuia mwili fresh, yani amejikenda, halafu yupo na NJ pembeni na Nasib JR Junior, kwa maana ya kwamba baba unapomtazama Shehe Mansuri mdogo unakuwa unamuona pia na mkeo pembeni pale, kwamba inakuwaje kama tungekuwa serious na relationship yetu alafu nikamuoa Tanasha Donna. Watu wengi wanapendekeza sana kama Diamond Platnumz angetuliza wengi akili akaamua kumuoa Tanasha Donna. It's just like ina make sense hivi, lakini huwezi kumpangia mtu pia kipi cha kufanya. Nimegundua pia baadhi ya Watanzania wengi wanatamani kumuona T Donna Tanasha akizaa mtoto mwingine na Platnumz Diamond. So sijajua brother kwa upande wake yeye amejipangaje pangaje, yani kuhusiana na hiki ambacho Wabongo wanamshauri. Na kuna umuhimu wa Platnumz Diamond kufanya kama alichokifanya kwa Zari the Boss Lady, kupiga watoto mbili pale kwa Tanasha Donna. You know why? Kwa sababu kwa Zari the Boss Lady licha ya kumpa Diamond Platnumz watoto wawili, kuna mtoto mmoja ambaye ni Nilan. Watu huwa wanahoji sana kwamba kuna kitu pale akiendi vizuri, na ukimagine ndio mtoto wa kiume Tifa sawa akafanana na Simba, lakini vipi kuhusiana na Nilan ambaye wengi wanasema kuna time kama kafanana na marehemu Mr. Ivani haji vizuri hivi kwa bwana Platnumz Diamond. So hivi ndivyo mambo yanavyokwenda na maswali yanakuwa mengi pia. So watu wanasema ni vizuri kama Tanasha utatupa chata ya pili ambayo ni kopi kabisa babake mzazi. Huyo hapa anaitwa Platnumz Diamond Simba kutokea mbuga ya Tandale. E bana, hebu niandikie chochote kupitia maoni hapo down, but ni kitu kizuri pia kama utampongeza T Donna kwa kile ambacho yamekifanya kwa kutuletea mfanano mzuri pia na babake mzazi kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani. Oi oi, hapa inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba. Hadi baadaye baadaye taendelea kupiga story pia kutokea hapa hapa Hot Chamber. See you next time.